Halo, habari za leo, karibuni Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama. Ni mwendelezo wa historia ya maisha yangu na VVU. Ninaitwa Rose, ninaishi na VVU. Leo naendelea na ile topic niliyoizungumzia juzi kuhusu mambo ya kuzingatia kwa wale wazee wenzangu ambao wana VVU. Yaani wanazeeka na VVU mwilini kama mimi. Msongo wa mawazo. Hapa nitachanganya lugha zote mbili, Kiswahili na Kizungu kidogo. Mfano isolation, depression na anxiety. Hivi ni vitu ambavyo vinamuathiri mtu ambaye anaishi na VVU. Mara nyingi anakuwa na tatizo la upweke, anajisikia upweke. Kwa hiyo hii hali sio nzuri. Ni afadhali ujitahidi sana usiwe na hiyo hali ya upweke. Unaweza kwenda kwenye makundi ya virusi, yani support groups, ukajichanganya na watu wengine, unaona. Alafu kuna kustay connected. Nafikiri niunganishe hapa kwenye msongo wa mawazo na hii stay connected with other people. Unaona. Unaweza ukastay vipi connected na watu wengine? Ni kwa njia ya kuvolunteer. Unaweza ukavolunteer maofisini hata kama umeshastaafu. Unaweza ukavolunteer kwenye maofisi, unaweza ukavolunteer kwenye maofisi ya watu binafsi, kwenye masupport group. Unaweza ukavolunteer mahali popote pale ambapo wanakaribisha watu kuvolunteer. Hii yote ni kukusaidia ili tuwe connected. Mi mwenyewe pia na volunteer pamoja na uzee wangu na matatizo ya afya kibao, lakini bado nina volunteer ili nini? Ninapotoka ndani nakutana na watu wengine tofauti tofauti, ni tofauti na nikishinda ndani siku nzima. Alafu kuna HIV pia groups. Ni vizuri pia kwenda kwenye vikundi vya HIV kwa sababu kule unakutana na watu tofauti tofauti, na unapokutana na watu unajiona kabisa kwamba sio wewe peke yako, uko na watu wengine. Unaona? Alafu hobbies. Kama hobby uliyokuwa nayo labda ni ya kuimba, kuogelea, endeleza hiyo hobby. Kama ni kukimbia, unaona sasa hivi huwezi kukimbia, mwili umeisha choka, basi ujogi kidogo kidogo, unaona, usiache. Alafu faith communities, hizi sehemu za dini, unaona, usiache kwenda. Huwa naona hata nyumbani unakuta mtu anasema anaenda ile kwa nani, misa ya kwanza ile huwa wanaimba ni kwaya ya wazee, misa labda ya pili ni kwaya ya vijana. Kwa hiyo kumbe unaona kuna kwaya za wazee na kuna kwaya za vijana, unaona. Hii yote ni kumotivate watu ili wasijisikie wapweke na kukaa nyumbani. Alafu kuna kulearn new skills. Unaona, kama nilivyokwisha sema kwamba ukitoka ndani ya asubuhi na ukarudi jioni, lazima kuna kitu utakuwa umejifunza. Kujifunza kitu kipya sio lazima uingie darasani. Hata watu unaokutana nao tu ukazungumza nao, hata kwa kutazama tu bila hata kuzungumza kitu chochote, bado unaweza ukajifunza kitu. Unaona, ni new skills. Naona. Kwa hiyo remain connected with people. Alafu kuna regular check up. Hii kucheck up mara kwa mara afya. Ucheki matatizo ya mifupa, ucheki moyo, ucheki ubongo, ucheki figo na afya tu kwa ujumla, nizungumze hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho una discuss na daktari wako, alafu unamuelezea, mnakubaliana, unaenda unafanya check up. Alafu kuna kushare care plan na madokta. Hili kwa nini nimelizungumzia? Nalizungumzia hili mfano inatokea, nitoe mfano ili niweze kueleweka vizuri. Mimi na VVU, nina daktari wangu anayeniandikia dawa za VVU. Lakini hapo hapo unakuta tena na matatizo labda ya maumivu mwilini, unaona. Na haya maumivu sasa yamefikia kiwango kwamba inabidi labda nipewe dawa za kuyatuliza. Na yule atakayeniandikia zile dawa ni daktari mwingine, sio daktari mwenye VVU.
Kwa hiyo inabidi huyu daktari kabla hajanipatia hizi dawa za VVU za maumivu ajue kwamba dawa gani za VVU ninazozitumia ili aweze kucheki, je, zina interact na nyingine. Kama kuna kuwa na interaction, basi hizo dawa hawezi kunipa, atatafuta dawa nyingine ambazo zitakuwa zinafaa kunipatia ili niweze kuzitumia. Kwa sababu hizi dawa kama zikiinteract huko ndani inaweza kusababisha zisifanye kazi vizuri kama ambavyo tunakusudia sisi watumiaji na wale wanaotupatia jinsi wanavyokusudia kwamba ziweze kutusaidia. Kwa hiyo connection ya madaktari wako ni wajibu wako wewe mtumiaji wa dawa za VVU, ni wajibu wako wewe uwaconnect hawa madaktari ili uweze kupata huduma ambayo ni sahihi kufatana na mahitaji yako. Alafu uwepo na plani kwa ajili ya hapo baadaye. Unaweza ukaandika wili. Unaona, kuandika wili sio kwamba lazima ndo unakufa. Hapana. Unaandika wili ili uwasaidie wale utakaokuwa umewaacha nyuma wakati siku itakapokuwa imetimia. Alafu financial planning. Unaona? Financial planning lazima pia mtu uwe na financial planning, labda ujiwekee hata vijiakiba, uplani kwa ajili ya baadaye. Unaweza ukaplani hata funeral yako wewe mwenyewe, mazishi yako mwenyewe unaweza pia ukayafanyia planning. Naomba mnielewe ninapozungumza hivi, sizungumzi kwamba nazungumza kumfurahisha mtu au nini. Nazungumza ya vitu ambavyo ninaviona katika jamii, yale yanayokuwa yametokea baada ya mtu kuwa ameondoka. Hata kama angekuwa na uwezo, lakini inategemea huku nyuma umeacha watu wa aina gani, umeacha watu wana msimamo gani, wana upendo wa aina gani, watu wanaojitambua, au ni watu wapo tu kwa ajili ya mali, labda walikuwa wanasubiria tu wewe uondoke. Naona. Kwa hiyo pia katika uzee hakikisha kwamba mahitaji yako unayoyahitaji unayapata, mahitaji yako ya muhimu unayapata. Unaona. Kwa hiyo hapo ndo hayo mambo niliyoona kwamba nije niyajadili na wazee wenzangu wanaozeeka na VVU kama mimi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare. Na msisahau kutembelea Pedals and Roses Stories. Kuna mengi ya kusikiliza na kujifunza. Asanteni sana.